Baada ya kuzuka kwa tetesi ya Kibu Dennis Prosper ambaye kwa sasa hivi anatajwa kwenda katika klabu ya Wananchi Wana Jangwani, yaani lisemwalo siku zote lipo na kama lipo basi linakuja. Of course tunajua kwamba katika baadhi ya timu kawaida katika masuala ya kurogana, yani huwezi kukwepa, yani mtu wa aina yote wa masuala ya kisoka, basi wachezaji kurogana ni jambo la kawaida, japokuwa kulizuka kasumba ya kurogana kwa baadhi ya wachezaji ili mradi kuweza kupata namba, basi ni kufahamishe kwamba Kibu Dennis Prosper yani kwa 100% na kuhakikishia kabisa kwamba anakuja Wananchi. Kwa hiyo kwa wale wanayanga basi wakae tayari kuweza kumpokea Kibu Dennis Prosper ambaye itakuwa ni moja ya usajili mkubwa na usajili wa kishindo sana ambao utatikisa sana Tanzania. Lakini kwa ishu ya Clatous Chota Chama ni kwamba pesa aliwekewa mezani zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo ziliweza kutangazwa na uongozi wa klabu ya Simba, lakini taarifa mpaka muda huu ni kwamba Chama hajafanya maamuzi sahihi ya kuweza kusaini mkataba mwingine. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia katika ile listi ya wachezaji watatu ambao inasadikika kwamba yani kwa dirisha kubwa la usajili basi huenda tusiwaone, yani ikianza na Kibu Dennis Prosper ambaye inatajwa kwenda katika klabu ya Yanga, lakini mchezaji Saido Ntibazonkiza ambaye naye anatajwa kwenda katika klabu ya APR ya Rwanda, lakini kwa Clatous Chota Chama ambaye bado haijajulikana kwamba yeye ataenda kwenye klabu gani, lakini mpaka muda huu ni kwamba hajasaini mkataba mwingine na fedha ziko mezani, yani zaidi ya shilingi milioni 200 zimeweza kuwekwa kwa ajili ya Clatous Chota Chama ili mradi kuboresha mkataba wake kwenye klabu ya Simba. Sasa ishu kubwa kwa sasa hivi ni ishu ya Kibu Dennis kwenda kwenye klabu ya Yanga. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, ili mradi tu uweze kusema kwamba je, unahisi klabu ya Yanga imeweza kupata mtu sahihi kwa wakati sahihi, ama pia unahisi kabisa kwamba wameweza kukosea kwa usajili wao?